Na mimi nimesimamia hayo maneno kwamba hamtatuangusha. Tunaposema muwe role model, sio kwa sababu tulitaka tuandike kwenye maandishi pale jengo la utawala. Hapana.
Tunaposema muwe role model, tunamaanisha kwamba muwe role model mpaka mtakapoingia kaburini. Muwe role model, muwe role model kwa wazazi wenu, muwe role model kwa jamii, muwe role model kwa watu wanaowazunguka, ili wanapowatazama waseme hakika hawa watu wametoka Royal Family Secondary School. Na hiyo ndio fahari yetu, hatujivuni mambo mengine yote. Fahari yetu ni kuona wale ambao tumeaminiwa kwa mikononi mwetu wanamalizia maisha yao wakiwa salama salimini na sawasawa kabisa. Kwa hiyo naomba niwatumie salamu kokote mtakakoenda. Mimi nitaendelea kuwa director wenu mpaka siku mtakaposhuhudia natupiwa maudongo kaburini, au mpaka siku ile mtakaposhuhudia siko duniani tena. Nitaendelea kuwa director wenu, nitawafuatilia, nitawafuatilia na nitawafuatilia kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri mwisho kwa wenzetu wengi wamefanikiwa kwa sababu wamesikiliza haya ambayo tumekuwa tukiwaambia mara zote. Wanatupigia simu, wanatupigia simu wakiwa mashuleni, wanatupigia simu wakati wakirudi. Tunajivunia tunayo timu kubwa inayotuamini na sisi tunaiamini. Kwa sababu hiyo, naomba niwaombe, mnapoondoka muwe mabalozi wema. Ninyi mmejifunza kutoka kwetu. La kwanza nimewaambia, lazima muwe wapambanaji, muwe wapambanaji. Kifo cha mwanaume, kifo cha mwanamke ni kuacha historia, sio historia mbaya, ni historia njema ya kuigwa, ya mfano, ya kuigwa na kila mtu. Na mimi nawaambia mkawe mfano, mkawe kielelezo, mpambane.
Ninaitwa Mhandisi Lazaro Filipo John Jiuga. Ni mkurugenzi wa hizi taasisi za Royal Family ya msingi na sekondari. Leo tuko hapa kwenye shule ya sekondari kwenye mahafali ya vijana wetu ambao wamehitimu leo, na vijana hawa tangu walipojiunga na sisi mpaka leo, vijana ambao kwanza wakati wanaingia walikuwa na ufahamu au level ya uelewa katika masomo ilikuwa ni level ya chini, lakini walimu wetu pamoja na sisi wenyewe tumepambana kuhakikisha kwamba tunainua kiwango cha hawa watoto, na mpaka leo tunapomaliza au wanapohitimu, wanahitimu tukiwa na ujasiri kabisa ya kwamba watoto hawa watafanya vizuri kwenye masomo yao, hasa mtihani wao wa kitaifa. Tumefikia hapa kwa sababu tumekuwa na vitu mbalimbali vizuri. Kwa mfano, tumekuwa na maabara nzuri za kisasa kwa maana ya maabara ya kompyuta, tumekuwa na maabara za kemia, biolojia, fizikia, ambavyo vyote ni vya kisasa na vina kila kitu ambacho kinahitajika kwa maana ya vifaa au vitendea kazi. Vile vile tunao walimu ambao ni walimu waliobobea, walimu ambao ni makini, walimu ambao ni mahiri sana kwenye ufundishaji, ni walimu ambao wana sifa, ni walimu ambao wana uzoefu, ni walimu ambao wanaopendwa, ni watu ambao kwa kweli wanajituma kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanafanya vizuri kwenye masomo yao. Sio hivyo tu, lakini tuna mazingira mazuri sana kama ambavyo yanaonekana hapa, mazingira ambayo yanafaa kwa ajili ya wanafunzi kujisomea. Ni maeneo ambayo yana usalama wa hali ya juu, ni maeneo ambayo mwanafunzi anapokuwa hapa kwa vyovyote vile lazima atakuwa na mazingira ambayo yatamsaidia kusoma bila kuwepo na vitu ambavyo vitamvuta kwenda nje ya mazingira ya kujisomea. Tunayo mabweni, mabweni yetu ni mazuri mno. Ukiingia kwenye mabweni, mabweni yana nafasi za kutosha kati ya chumba na chumba, na ni maeneo ambayo wanafunzi wetu wamekuwepo na wakiishi vizuri sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika wazazi wote ndani ya Tanzania katika mkoa wetu wa Geita kuhakikisha ya kwamba wanatuletea watoto, waje watoto hapa tuwalee. Changamoto kubwa ambayo inawakabili watoto kwa kizazi hiki tulichonacho ni malezi, kuwapeleka mahali ambapo wanaweza wakalelewa, wakatunzwa na wakafikia ndoto za maisha yao ni jambo la msingi sana. Royal Family tumejitoa, Royal Family tuko tayari kuwalea hao watoto kama ambavyo tumewalea hao watoto ambao leo wamehitimu. Nimewaona wengi wa wale watoto waliohitimu hapa, mpaka wazazi nimeona furaha zao na wengine wakitoa machozi wanapoona watoto wao wakati wanawaleta ni tofauti na wanapoondoka sasa hivi. Walikuja wakiwa hawana uelewa huo, walikuja wakiwa hawatambui mambo mengi, na sehemu kubwa walikuwa wamehamia, na leo wanaondoka wakiwa wanakiri ya kwamba kazi kubwa imefanyika, na kazi hiyo si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya mazingira tulionayo, kwa sababu ya commitment ambayo sisi pia wenye shule tumeiweka kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafanya vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, wazazi wetu tunawakaribisha wakati wowote, karibuni Royal Family. Mwakani Nakaribisha wanafunzi wa kidato cha kwanza, nakaribisha wanafunzi wa kidato cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Karibuni sana na hamtajutia uamuzi wa kuleta watoto kwenye shule yetu. Asanteni sana.